Wakazi wengi wa Kabuchai wakiongozwa na Peter na Masaka John Wanyama wameeleza kuwa usimamizi wa hazina hiyo chini ya mikono ya ubunge utawezesha matumizi mazuri ya fedha za umma na kuleta maendeleo zaidi katika eneo hilo. Wamehimiza serikali kuzingatia maoni yao ili kuhakikisha kuwa maslahi ya wananchi yanawekwa mbele katika swala hili.
Shule, ukienda kwa shule unaona shule zinang'ara kwa sababu ya CDF. Mambo ya passes, shule nyingi hata hazikuwa zinastahili, lakini sasa wako na pass. Watoto walikuwa wanatembelea kwa pikipiki kwenda kwa michezo ama wanahai tu lori, lakini sasa wako na personal vehicle kwa sababu ya CDF. Kwa hivyo mimi naunga mkono CDF ipaki kwa mbunge.
Kama mimi wa chini Joan, ni kutoka Msoho ndio nifikie Mheshimiwa Gavana, itakuwa ni ngumu. Hapo itakuwa ni ngumu kabisa. Nitakuwa naenda kwa ofisi wananiambia gavana hayuko, lakini mbunge wangu ananijua vizuri sana. Hata ikiwa kupeana max, ningepeana max kwa mjumbe wangu Machimbo 98%. Amefanya kazi. Hata Msoho tumepewa viti, tumepewa nini, tumeletewa juzi juu ya mbunge. Amepeana mabasi, school basi amepeana, Msoho anailetea mwezi wa 7. Basari ibaki kwa MP. MP ndiye anachua mtu wake wa chini kabisa.
Kwa upande wake, mbunge wa Kabuchai Kalasinga Majimbo amekiri umuhimu wa maoni ya wananchi na kuahidi kwamba atachukua hatua zinazofaa ili kuhakikisha kuwa sauti za walengwa zinafikishwa katika ngazi zinazofaa. Hii inaonyesha kwamba mchakato wa kutunga sheria unahitaji ushirikiano wa karibu kati ya wananchi na wawakilishi wao ili kuhakikisha kuwa masuala ya msingi yanayohusu maendeleo ya eneo hilo yanatambulika na kutatuliwa kwa njia mwafaka.
This was a very noble idea which is assisting Kenyans, started with Mwai Kibaki. And I know very well during the time of Mwai Kibaki, Mheshimiwa Raila Odinga was part of that team. Mheshimiwa Raila Odinga was part of the team that brought CDF. I don't know where has things changed in his mind. I want to ask Honorable Raila Odinga, you are not going to school using bursary yourself. You don't have children who are using bursary themselves. Neither are your grandchildren able to use bursary because you are able. Allow this noble fund serve Kenyans. This fund does not serve MPs. MPs have no beneficiary in CDF bursary because I don't use it. Neither do my kids use. Do not be an impediment or don't be used by anybody to remove this CDF. This CDF should be now permanently be there to support Kenyans. In any case, there must be more percentage of money increased to CDF.
Huku suala la kuondolewa au kutoondolewa kwa hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge kutoka kwa mikono ya wabunge ukiendelea kote nchini. Kwa sasa wakazi wa eneo bunge la Kabuchai wametoa maoni wakisema kwamba CDF imekuwa ya msaada mkubwa katika maisha yao, na iwapo hazina hii itaondolewa kwa wabunge na kupelekwa kwa magavana itakuwa vigumu kwao kufaidika. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, mimi ni Alex Wekesa.